Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Itaamua kuyaachia maeneo hayo kwa shughuli zingine baada ya kujiridhisha kwamba maeneo hayo hayana tija kwa shughuli za kilimo.
Mheshimiwa Mbunge,
Mheshimiwa Spika, nimesikia maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo kwa ujumla wake swali langu la msingi halijajibiwa. Swali langu la msingi naulizia utoshelevu wa mbegu za mahindi na maharage, kwa sababu ni mbegu ambazo ni chakula. Je, kama nchi tunajitosheleza mbegu za mahindi na maharage kwa asilimia ngapi? Ndio msingi wa swali langu. Hii habari ya mtama, ufuta na ngano haikuwa msingi wa swali. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hakika kuna uhaba mkubwa sana wa uzalishaji wa mbegu. Ni lini Wizara ya Kilimo sasa itakuja na mkakati unaoeleweka wa namna ya kukabiliana na tatizo hili, na hasa ukizingatia kwamba Jeshi la Magereza na JKT kuna nguvu kazi kubwa ambayo wanaweza kushirikiana na wizara wakaja na mkakati wa kuondoa tatizo la mbegu katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tunataka maelezo, tunataka majibu, sio maelezo tafadhali.
majibu ya maswali hayo muhimu. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Daniel Nswanzugwako kama ifuatavyo. Mahitaji, potential demand ya nchi ni tani metric tons 120,000 kwa mwaka. 70% ya mahitaji haya ni mbegu za mazao ya nafaka ikiwemo mahindi. Ni ukweli usiopingika kwamba kama nchi tunajitosheleza kwa 40% tu ya mahitaji yetu ya mbegu ndani ya nchi. Kwa hiyo huu ndio ukweli na ndio status kwamba kama nchi tuna uwezo wa kuzalisha 40% ya tani 120,000 za mbegu za mazao yote ndani ya nchi. Kwa hiyo tuna upungufu wa 60% katika swala la uzalishaji kama nchi. Wizara sasa hivi tunafanya program na tarehe 19 na siku ya Jumapili vile vile ya wiki hii, taasisi zote zinazohusika na swala la uzalishaji wa mbegu za umma na binafsi tunafanya kikao Morogoro kwa ajili ya kutengeneza master plan ya miaka 3 ili tuondokane na tatizo la imports za mbegu na gap iliyopo katika swala la mbegu katika nchi. Kuhusu swala la kuhusisha taasisi za umma kama JKT, swala kama magereza, katika grand plan ya miaka 3 ya wizara ya kufanya seed production, research na seed multiplication na soil profiling, JKT na jeshi la magereza ni sehemu ya mkakati wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Daniel Nswanzugwako kwamba kama wizara tunafahamu upungufu na kama wizara tumeamua kimkakati uwekezaji wa development partners wote ni tutaupeleka kwenye seed production, research na seed multiplication kwa kutumia irrigation ili tuondokane na swala la uzalishaji wa mbegu wakati wa msimu wa mvua.
Asante na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Swali hilo limetuchukulia muda. Baada ya swali la Mheshimiwa Nswanzugwako, sasa tuendelee na wizara, bado tuko wizara hii hii ya Kilimo. Swali la Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani na wakulima wote wa zao la nazi nchini, naomba swali namba 106 lijibiwe.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Mgumba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainabu Matitu Vulu, mbunge viti maalum, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, soko la kudumu la zao la nazi lipo nchini Kwa sababu kiasi cha nazi kinachozalishwa bado hakikidhi mahitaji ya soko la ndani ya nchi kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya zao hilo ikiwemo ulaji wa madafu na watumiaji wa nazi. Aidha, mafuta mwali yanayotokana na nazi yanaendelea kupata umaarufu kutokana na uhitaji wake kuwa mkubwa ndani na nje ya nchi, ambayo lita moja inafikia hadi shilingi 40,000 kwa lita. Bidhaa kama fagio, mbao, kamba na samani zinazotokana na mti wa mnazi na uwezo wa zao hilo kutunza mazingira kuongeza thamani ya zao la minazi. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha soko la zao la nazi nchini, msimu wa mwaka 2018-19 wakulima wapatao 74 katika mikoa ya Lindi na Mtwara wamefundishwa namna ya kukamua mafuta mwali. Vile vile, kikundi cha wanachama 50 katika wilaya ya Bagamoyo kimepewa mashine yenye uwezo wa kukamua lita 500 za mafuta ya mwali kwa mwaka. Aidha, serikali inaendelea kuimarisha masoko ya mazao yote ya kilimo likiwemo zao la nazi kwa kuwaunganisha wakulima na wanunuzi kupitia vyama vyao vya ushirika vya masoko ya moja kwa moja na viwanda vidogo vya kuongeza thamani ya zao la nazi. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutoa elimu kwa wazalishaji wa zao la nazi kuendelea kupanda mbegu bora zenye ukinzani dhidi ya magonjwa na zenye tija kubwa. Tanzania ni nchi ya 10 duniani kwa uzalishaji wa nazi ikiongozwa na nchi ya Indonesia, na kwa Afrika ni nchi ya kwanza ambapo huzalisha wastani wa tani 530,000 za nazi kwa mwaka, ikifuatiwa na Ghana ambayo huzalisha wastani wa tani 366,183. Aidha, serikali inaendelea kuhamasisha kilimo cha minazi nchini ambapo imeanzisha shamba lenye ukubwa wa hekta 54 katika kituo kidogo cha utafiti cha Chambezi wilayani Bagamoyo ili kuzalisha miche bora ya minazi yenye ukinzani dhidi ya ugonjwa wa kunyong'onyea kwa minazi, yaani coconut lethal disease, na kuisambaza kwa wakulima kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, serikali inahamasisha kilimo cha minazi katika maeneo mapya ili kuongeza uzalishaji wa nazi nchini, ambapo msimu wa 2018-19 ilizalisha na kusambaza jumla ya mbegu ya miche 11,000 kwa wakulima katika mikoa ya Rukwa na Mwanza. Aidha, serikali inafanya mazungumzo na jumuiya ya Asia, yaani Pacific Coconut Community, ambayo hutunza germplasm ya minazi kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora za minazi zenye kuongeza tija na uzalishaji mkubwa kwa wakulima.
Mheshimiwa Vulu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na nazi kuwa na mandhari mazuri yanayovutia linapopandwa, lakini zao lake limekuwa likiporomoka bei mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka jana bei ya jumla ya nazi ilikuwa inauzwa shilingi 400 au zaidi, lakini nazi hiyo hiyo mwaka huu inauzwa kwa shilingi 50. Je, serikali ina mkakati gani wa kuweza kumsaidia mkulima kwa kuweza kudhibiti bei na kuweza kupata faida, ukizingatia zao la nazi linavunwa mara 4 kwa mwaka? Swali la pili, kwa kuwa nazi ina faida nyingi ikiwemo mafuta na nyingine Mheshimiwa Naibu Waziri amezielezea, je, serikali ina mkakati gani wa kuweza kuwasaidia wakulima wa zao la nazi kuweza kuanzishiwa viwanda vidogo vidogo ikiwemo vya mafuta, tui la nazi au vifuu kutengeneza mkaa mdogo mdogo ili kudhibiti mazingira ya nchi ili na wao wakulima wa zao hilo waweze kupata faida?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo Omar Mgumba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo Napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu kama ifuatavyo. Mkakati wa kwanza wa serikali kwa ajili ya kuongeza bei pamoja na kutafuta soko, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, soko bado lipo kubwa ndani ya nchi, na ndio maana tunalazimika wakati mwingine kuagiza tui la nazi kutoka nje ya nchi kuonyesha kwamba bado kuna mahitaji makubwa ya nazi. Lakini tatizo kubwa linalokuja si bei, tatizo kubwa ni tija ndogo wanayoipata wakulima kutokana na kipato kidogo wanachokipata kwenye kicho kuchukua nazi. Mfano, Mzee Bakhresa yuko tayari kuwekeza na mashine zishaingia zina miaka 8, lakini anashindwa kupata malighafi ya kutosha kuweza kuzalisha tui la nazi hapa nchini kwa muda wote wa mwaka, kwa sababu kama ulivyosema ni kiasi kidogo kutokana na matatizo yanayokumbuka. Swali lake la pili kuhusu mkakati wa kuweza kuongeza thamani. Ni kweli huu tuna mkakati wa kwanza kama nilivyosema kwenye kuongeza tija na uzalishaji ili kuweza kuwavutia wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani wa nje kuja kuweka viwanda vidogo vya kati na vikubwa baada ya uhakika upatikanaji wa malighafi. Mkakati wa kwanza ni kuendelea kuongeza shughuli za utafiti ili kuja na mbegu ya minazi ambayo itaweza kukinzana na mabadiliko ya tabia nchi na huu ugonjwa uliokuwepo ili wananchi hao wakazalishe nazi nyingi zaidi. Mkakati wa pili ni kutoa elimu kwa wakulima kwa ajili wa kuchanganya mazao mbalimbali kwenye mashamba ya minazi kama miembe, michungwa na mazao mengine ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza kipato kwa wakulima hao. Lakini pia tunaendelea kuwaelimisha wananchi waache kutegemea ile minazi ambayo iliyokuwa warithi kutoka kwa mababu zao. Sasa hivi tunawahimiza kupanda mbegu mpya ili wawe na minazi mipya ambayo italeta tija na uzalishaji mkubwa, itaenda kuongeza kipato chao.
Asante. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mchungaji Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kyerwa niombe swali namba 107 lipewe majibu.
Majibu ya swali hilo lililoshangiliwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Maji Jumaa Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba nitoe pole kwa wananchi wa mkoa wa Tanga kwa kuondokewa na kipenzi chetu aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Omar Nundu. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho yake peponi. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kyerwa ni mojawapo ya wilaya zinazounda mkoa wa Kagera na kwa sasa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji imefikia asilimia 45.6. Kutokana na asilimia ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, kwa serikali iliamua kubuni mradi mkubwa utakaoweza kuhudumia wananchi zaidi ya 232,000 walioko kwenye vijiji 57 kutoka kwenye chanzo kimoja ambacho ni Ziwa Rushwa kando ya mto Kagera. Kazi hii alipewa mtaalamu mshauri Don Consult na aliweza kukamilisha kazi hiyo mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, taarifa ya usanifu pamoja na makisia ya utekelezaji wa mradi huo ni shilingi bilioni 144. Baada ya kupitia gharama hizo, serikali imeamua kupitia upya usanifu huo ili kujiridhisha na mfumo wa ujenzi uliopendekezwa na gharama za ujenzi wa mradi huo. Serikali imeamua kuchukua hatua ya uamuzi huo kutokana na uzoefu uliopatikana kuwa baadhi ya mradi mikubwa imekuwa na gharama kubwa bila kuzingatia uhalisia wa teknolojia iliyopendekezwa na pia uwezo wa uendeshaji wa jamii husika. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, wakati taratibu hizo zinaendelea, serikali kwa upande wake inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huo kwa kadiri mapitio ya usanifu atakavyoonyesha na kutatekelezwa kwa awamu. Kwa kuanza mwaka wa fedha 2019-2020, serikali imetenga shilingi bilioni 1 zitakazoanza kutekeleza mradi huo kwa awamu kwenye vijiji vya Mkionza, Nshunga, Milambi, Mkombozi, Lukulaijo, Nyabikurungo na Nyaruzumbura. Hivyo serikali inamuomba Mheshimiwa mbunge kuwa mvumilivu wakati serikali inaendelea kukamilisha mapitio ya usanifu kwa lengo la kuanza kutekeleza mradi huo.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza niipongeze serikali kwa juhudi ambazo zinaendelea kuwapatia wananchi wa jimbo la Kyerwa maji, na ninapongeza kwa ajili ya mradi wa Rutunguru, Kaisho na Isingiro ambao mkandarasi alisimamishwa, lakini mradi huu umeanza. Kwa hiyo naipongeza serikali. Lakini swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri alipofika Kyerwa tulikaa na kukubaliana mradi huu utakapoanza uweze kwenda kwenye kijiji Kagenyi, itapelekewa maji.
Swali la pili, kuna mradi unaoendelea kwenye kata ya Mabira, lakini kumekuwepo na ucheleweshaji wa kulipwa mkandarasi na sasa hivi anadai zaidi ya milioni 150. Mheshimiwa Waziri, ni lini mkandarasi huyu atalipwa ili mradi huu uweze kukamilika na wananchi wa kata ya Mabira waweze kupata maji safi na salama?
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kiukweli naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Ni miongoni mwa wabunge ambao ni wachapakazi na ni wapiganaji hususan maendeleo ya wananchi wake. Lakini kikubwa Mheshimiwa Spika, binafsi mimi nimekwenda na Mheshimiwa Waziri amekwenda kuhusu swala huu utekelezaji wa mradi huu mkubwa. Sasa nachotaka kumhakikishia Mheshimiwa mbunge, kutokana na jitihada kubwa ambazo amezifanya ujenzi wa hospitali ile kubwa, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo, tunamhakikishia kijiji kile ambacho cha Kadenyi tutakipelekea huduma hii ya maji. Lakini kuhusu swala lake la pili, tuna mradi ambao unaotekeleza katika kata ya Mabira, mradi takribani milioni 586, upo asilimia 80 ambao unatekelezwa na mkandarasi ambaye anaitwa Vumwe Company Limited, anadai takribani milioni 137. Nataka nimhakikishie ndani ya mwezi huu tutalipa fedha ile ili mradi ukamilike na wananchi waweze kupata huduma ya maji, na mimi nipo tayari kwenda kufungua kuambatana na Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Stephen Masele, nilikuona, uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa mradi wa Kashuwasa wa kutoa maji Ziwa Victoria kuleta katika mji wa Shinyanga na Kahama, katika mradi ule vijiji vyote vinavyopitia pembezoni mwa bomba hilo vilipaswa kuunganishwa na maji ya Ziwa Victoria. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri alipofanya ziara na Mheshimiwa Makamu wa Rais alituahidi kutupatia pesa katika vijiji vya Bugwandege kata ya Ibadakuli, vijiji vya Mwanubi kata ya Kolandoto, Chibe katika kijiji cha Mwamapalala pamoja na kijiji cha Ihapa ambapo tenki kubwa la Kashuwasa limejengwa pale, lakini wananchi wale hawajapatiwa maji. Sasa ni lini aniahidi hapa zile pesa alizoahidi zitakuja na ili wananchi wale waweze kupatiwa maji kama walivyoahidi?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji nimpongeze Mheshimiwa mbunge Masele kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini kikweli kama serikali tunatambua mkoa wa Shinyanga ni moja ya maeneo yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, na serikali ikawekeza fedha kwa ajili ya kuyatoa maji Ziwa Victoria na kuyapeleka katika mkoa kwa mji ule wa Shinyanga. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ni kweli vipo baadhi ya vijiji ambavyo havina maji na jukumu la kuwapatia maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Nimwombe Mheshimiwa mbunge tukutane sasa haraka na wataalamu wetu ili tuangalie namna ya kuweza kutekeleza ahadi ile ambayo tuliahidi. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda, swali la mwisho tutalipangia muda wakati mwingine. Sasa tuende kwenye matangazo.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.